Haya ndo maneno alikuwa anasubiri kuyasikia wananchi, hatimaye Ali Kamwe amemaliza bana. Taarifa ni njema kweli kweli. Ni taarifa gani hiyo? Karibu ndani ya Data Sports bana. Mimi ni Hassan Sadam, nitakuwa na Alois Sagara. Kabla hujaanza kukupa taarifa njema au maneno ambao wananchi walitamani kuyasikia kwa sasa wakiwa wanaelekea kwenye mechi ambazo zinaendelea mwezi wa 4 hapo ligi itakapokuwa imerejea. Nikujuza tu taarifa njema kutoka Tannice bana. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza pool table bora na za kisasa. Wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao, namba zinapitishwa hapo chini ili uweze kujipatia pool table bora na za kisasa. Napenda neno bora alafu na za kisasa, maana pool table zipo nyingi, lakini pool table bora na za kisasa inapatikana mitaa ya Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam, na wakali wa hizo kazi ni Tannice. Alois Sagara, kwema kabisa kiongozi.
Yes. Yeah, shukrani bwana, tumekutana tena leo.
Leo sitaki siku, leo nipe kitu kingine ukiachana na habari.
Umeniuliza kuhusu hali yangu, mbona unawahi kuuliza kuhusu siku?
Haya, hapo sawa. Maana ungewahi kwa hiyo ungewahi kuniambia si
Kwa mimi nilikuwa nakueleza kuhusu siku yangu. Leo ni siku njema, tumekutana tena hapa ndani ya Data Sports kuyachakata mengi ya kimichezo, lakini sasa ni jambo la wananchi na kauli ambayo ameitoa Ali Shabani Kamwe.
amina. Migi ya kimichezo ndio. Ali Shabani Kamwe.
Yes.
Naam, huyu alikuwa ni Alois Sagara akisema kwa sasa iko vizuri, leo hajatutajia siku na sijui leo ni siku gani, na unaruhusiwa kuandika maana yeye ni mzee wa siku. Taarifa njema bwana ikufikia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamepata majeraha. Kwa sasa afisa habari wa klabu ya Yanga amethibitisha baadhi yao wameanza kurejea na wameanza mazoezi ya gym, ambao ni wachezaji watatu, Prince Mpumelelo Dube, Shadrack Kaboka na Edmund John, wachezaji watatu kwenye wale ambao kuna hapo bado Depu naye hajarejea na baadhi wengine, lakini hao watatu tayari wameanza mazoezi mepesi mepesi. Ukiona wameanza mazoezi ya jimu, muda wowote kumuona kiwanjani utarudi, wakati timu itaingia kambini siku ya tarehe 30 kwa ajili ya kuanza maandalizi na kuelekea mechi yao, mechi za ligi kuu ya NBC zitakazoanza mwezi wa 4. Alois Sagara, taarifa ni njema hii kwa wananchi kwa sababu eneo alikuwepo Samuel Mwanengo na kama striker, lakini kwa sasa Prince Mpumelelo Dube ameanza mazoezi ya gym.
Ndio.
Na ukiona mchezaji ameanza mazoezi ya gym, uhakika wake wa kurudi unakuwa uko nje nje, kwamba unakuwa na uhakika.
Ndio.
Shadrack Kaboka anarudi tena kuendelea kumsaidia Mohamed Zimbo Junior, eneo anaendelea kuwa wawili, kwa hiyo mwalimu anakuwa anaendelea kuwa na kikosi. Edmund John unaweza kusema ni mwalimu aamue sasa kuendelea ile rotation yake anaendelea kuifanya, yeye ni yeye aamue sasa Edmund John atakaa upande gani, lakini naye amerejea.
Yes.
Ni taarifa njema, unaweza kusema ndio taarifa ambazo wananchi walitamani kuzisikia baada ya hao kuwa wamepata majeraha kwenye baadhi ya michezo. Walipata dhidi ya TRA United, Prince Mpumelelo Dube dakika ya kadhaa hakucheza. Shadrack Kaboka amekuwa na wiki takriban wiki hata mwezi umekamilika asipokuwa kiwanjani hivi sasa.
Yes.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni taarifa njema kwa wananchi.
Nadhani wachezaji ambao wanakuja kuboost kikosi cha Yanga kwenye nyakati kama hizi ni Prince Dube pamoja na Shadrack Isaka Boka.
Ndio. Ndio. Shadrack Boka ndio.
Ukitazamia Edmund John, ni mchezaji ambaye bado hajawa mchezaji ambaye ni regular starter ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo ukitazama Prince Dube tayari ameanza mazoezi ya gym pamoja na Edmund John na Shadrack Isaka Boka. Hivyo ni ishara njema kwamba siku sio nyingi watakuwa wanarejea tena kiwanjani.
Ndio. Siku sio nyingi wanarejea kiwanjani, ndio.
Na ukitazamia saizi imekuwa ni kama bahati hivi, wakati wachezaji wengi wa Yanga wakijiuguza majeraha yao, ndio wakati ambao FIFA break pia imeingilia katikati.
Ndio. Imeingia kati, ndio.
Kwa hiyo hizi siku 10 hizi hapa katikati zinakuwa zinawaboost kuendelea kufanya recovery vizuri ili ligi itakaporejea wanakuwa wanapatikana kwa 100%.
Ndio. Kurejea kwa 100%, ndio.
Umezungumzia eneo la ushambuliaji la Yanga, wachezaji wote wawili walipata changamoto kwa pamoja, kwa maana ya Prince Dube pamoja na Depu.
Ndio.
Akawa anatumika Emmanuel Mwanengo.
Emmanuel Salma Mwanengo, ndio.
Kwa hiyo Mwanengo bado alikuwa anafanya mistakes kwa sababu bado ni mtu anayejifunza zaidi. Kwa hiyo deliverance inaweza isiwe kwa 100%.
Ndio.
Na hata ukitazamia mfano mzuri mchezo ambao Yanga alilazimishwa sare ya bao 1-1 na Mtibwa Sugar, kuna nafasi ambayo ilipatikana dakika za mwisho kabisa, Mwanengo yeye na mlinda mlango akawa amepaisha na ameshindwa kuamua mchezo ule na kuisaidia walau Yanga kuondoka na alama zote tatu.
Moja ndio. Ameshindwa kuamua. Ndio.
Kwa hiyo unapopata taarifa njema ya Prince Dube kwamba tayari ameanza mazoezi ya gym, inakuwa ni taarifa nzuri zaidi, kwa sababu unaamini kwamba kwenye eneo la ushambuliaji kunakuwa na mtu ambaye sio tu anasubiri kufunga, bali pia kuna nyakati ambazo anakuwa pia anatengeneza nafasi za wachezaji wengine kufunga.
Ndio. Ndio. Na uhakika naye. Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni habari nzuri na unakuwa na uhakika zaidi wa kutengeneza au kupata magoli kwenye eneo la ushambuliaji.
Bana ameliweka vizuri kwamba kwa sasa bana Prince Mpumelelo Dube amerudi kuja kumuongezea namba Pale Emmanuel Samuel Mwanengo wanaendelea kuwa wawili, tukiwa tunamsubiri taarifa za Derson almaarufu kama Depu, naye atarejea lini? Kikosi cha Young Africans kitaingia kambini bana, kwa taarifa tarehe 30 ambayo ni Jumatatu, na maana leo Alhamis, leo 26, kwa hiyo tarehe 30 kikosi kitaingia kambini kuanza kujiandaa na mchezo wao ambao watakuwa na mchezo dhidi ya Prison, Tanzania Prison, ambao utachezwa tarehe 4.
Leo 26 leo. Ndio.
Yanga na watakuwa nyumbani, wanamfuata Pamba Jiji Mwanza, ndio.
Baada ya Prison ndo anamfuata Pamba Jiji kule jijini Mwanza tarehe 8 hiyo mechi.
Yanga tayari wameanza, hata kama tarehe 30 wanaingia kambini, na maana FIFA break hapo inakuwa imekamilika, baadhi ya wachezaji ndio watakuwa wanarejea rejea, maana mechi sisi tunamaliza tarehe 29, Taifa Stars mechi yetu ya pili itakuwa tarehe 29.
Ndio. Yes.
Kwa ina maana wachezaji watakuwa wameitwa, watakuwa wameanza kurejea na wengine wataungana na timu. Kurejea kwa hawa ambao wachezaji baadhi ya nyota, ukimzungumzia sana Prince Mpumelelo Dube, tumesema Emmanuel Samuel, Edmund John ni pendekezo la mwalimu, anaweza kaamua kufanya kwa sababu wakati huo alikuwa anafanya rotation ya kikosi, itakuwa nafasi nzuri kuelekea mechi ambako mechi iliyopita
Ndio. Ndio. Hapo chaguo malizia, hapo nataka nigusie kwa Boka hapo.
nilitaka nisema kwa swala la Boka, naye ni upande wa Mohamed Zimbwe Junior, lakini chaguo
Chaguo kwa sasa imekuwa ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Mohamed Zimbwe, ndio.
Japo mwanzoni alikuwa hapati nafasi, ila alivyoanza kucheza ni mchezaji ambaye kila mechi anakuonyesha kitu bora zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo Mwalimu Pedro Gonçalves imetokea kumwamini zaidi kwa sasa Mohamed Hussein Zimbwe kuliko Shadrack Isaka Boka.
Ndio. Mohamed Zimbwe.
Lakini inakuwa ni faida kubwa kwa timu kwamba kwenye eneo moja au kwenye nafasi moja una wachezaji wawili ambao ni quality players, though kuna baadhi ya sifa ambazo wanatofautiana.
Ndio.
Kwenye timu ndio unaweza kupata wachezaji wanacheza eneo moja lakini sifa zinatofautiana.
Ndio.
Kwa mfano Pacome Zouzoua ni mtu ambaye anacheza eneo namba 10 ndani ya Yanga.
Ndio.
Alipoondoka Aziz Ki, Pacome alikuwa anacheza pale muda mrefu sana, tofauti na sasa anaona anatokea pembeni.
Pembeni, ndio.
Lakini sasa tazama namba 10 anoicheza Stefan, aliyokuwa anaicheza Stephane Aziz Ki ndani ya Yanga na namba 10 aliyokuwa anaicheza Pacome Zouzoua. Yaani kuna vile visifa ambavyo mtu binafsi sasa anakuwa navyo. Ndio wote tunaweza cooperate kwenye eneo fulani, lakini kuna sifa binafsi ambazo zinamtofautisha mchezaji mmoja na mchezaji mwingine.
Mmoja na mchezaji mwingine, ndio.
Kwa mfano Stephane Aziz Ki shooting ability ndio anacheza eneo la namba 10, lakini akiamua kupiga akishuti kwenda langoni ni asilimia kubwa sana alikuwa anafanikiwa kupata mabao.
Ndio. Kushuti kwa.
Lakini ukija kwa Pacome, hata akiwa anacheza eneo la namba 10, uwezo wake wa kushuti sio mtu ambaye anapenda sana kushuti, ni mtu ambaye anapenda kulisogolea box, aingie ndani ya box, afunge mabao laini zaidi.
Bao, ndio. Afanye dribbling nyingi, ndio.
Unaona tofauti jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo nimetoa mfano huo kulinganisha Shadrack Boka pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Na Mohamed Zimbwe Junior, ndio.
Zimbwe utamfaidi kwenye maeneo yote mawili, timu ikiwa haina mpira, lakini pia timu ikiwa ina mpira.
Ina mpira, ndio.
Ila ukija kwa Shadrack Isaka Boka, yote utamkuta ana faida zaidi timu ikiwa ina mpira, kwa maana wako kwenye eneo la offensive.
Mpira.
Ukija defensively unamkuta mara nyingi anakuwa anachelewa kufanya recovery kwenye eneo lake, kurejea mapema kuja kukaa kwenye eneo lake sahihi ili kujilinda wakati mpinzani anafanya mashambulizi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio tofauti iliyopo kati ya Shadrack Isaka Boka pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Isaka Boka na Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Lakini pia hata ukija kwenye end product, Zimbwe amekuwa na end product ambayo ni nzuri zaidi kuliko Shadrack Isaka Boka.
Ndio. Shadrack Boka
Shadrack Isaka Boka anaweza akacheza mechi dakika zote 90, ndio anapiga cross, lakini tunasema ni zile cross ambazo hazina malengo. Zimbwe anaweza akapiga cross tatu, cross mbili. Tena kuna wakati anaona ambapo haiwezekani hata kupiga cross, anajaribu kukati ni kusogea kucheza 1-2, either na winga ambaye amesogea pembeni, yes anacheza wanasogea, lakini Boka yeye amekuwa ni kama anakarilika zaidi kwamba akishafika pembeni yeye ni kumwaga maji tu pasipo kutazama.
ana au link play, maana amefunga, ndio.
Kwa mara nyingi mipira yake au cross zake nyingi zinakuwa hazina malengo, na ndio maana unaona hata yeye mpaka sasa namba assist sijui kufanya nini zinakuwa namba zinamhukumu zaidi.
Yaani ukimsikiliza vizuri Alois Sagara utajua kwamba mchezaji bora hapo kati yao wawili, hata mwalimu atumia akili nyingi sana, anajua tu Mohamed Zimbwe lazima aanze mbele.
Yes, yeah.
Alois Sagara, baada ya tathmini ya mwalimu aliyoifanya Pedro Gonçalves na klabu ya Yanga, walisema miongoni mwa ambao kiliwafaidisha wa kupoteza baadhi ya alama hapa, wakiwa na alama 10 wamezipoteza.
Ndio. Alama 8 akiwa amepoteza kocha mwenyewe Pedro Gonçalves.
Yes. Miongoni mwa sababu alizozitoa ni kuwa na majeraha ya baadhi ya wachezaji.
Ndio.
Hivi sasa nyota watatu wamerejea, lakini wawili ndo muhimu mno zaidi, au unaweza kusema mara kwa mara wapo kwenye
Hasani, wote ni muhimu ndani ya Yanga, ila matumizi yao yanatofautiana kulingana na game plan ya mwalimu.
ndio. Ndio.
Wote wana umuhimu ndani ya Yanga.
Kuelekea mechi yao ya tarehe 4, tunaamini kwa vyovyote vile kama wameanza jimu, uhakika wa kuwapata mechi inayofuata upo ni mkubwa.
Ni mkubwa, yes.
Yaani wana asilimia kuona kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison.
Yes.
Mwalimu, sababu inaweza ikamuongezea kitu au tukaondoa ile sababu nyingine ya baadhi ya majeraha, au bado tutaendelea kuisikia?
Umezungumza kuhusiana na urejeo kwa wote watatu, wanakuja kuongeza, tunasema ni ile mwalimu anakuwa na machaguo mengi.
Yes, watatu mengi, ndio.
Sasa machaguo mengi ndio kama hivyo kwamba alikuwa na ukata kwenye eneo la ushambuliaji, amerejea Prince Dube, wakati huo bado Depo akiendelea kujiimarisha zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ukizungumza urejeo wa Dube kwenye safu ya ushambuliaji, inajulikana mchezaji ambaye hata msimu jana alikuwa amechangia kwa mabao takriban 21 kwenye mechi ambazo aliitumikia klabu ya Yanga kwa maana ya assist pamoja na mabao.
Ndio.
Sasa alikuwa ni mchezaji ambaye ana umuhimu zaidi kwenye eneo hilo la ushambuliaji.
Eneo la ushambuliaji
Kurejea kwake ni taarifa njema kama nilivyosema. Ukija pia kwa Shadrack Boka the same, nimeelezea pale vizuri zaidi. Kwa Edmund John bado hajaanza kuaminiwa zaidi na kupewa muda mwingi wa kucheza ndani ya Yanga, japo overall benefit ambayo atakuja kuipata mwalimu wa Yanga saizi Pedro Gonçalves akishirikiana na mwalimu wake msaidizi mpya Abdelhamid Molin ni kwamba watakuwa na machaguo mapana.
na ndio. Yeah. Ndio.
Wao sasa ni kuamua tu, ni kama ile pizza ile, unaamua saizi tukate kipande hiki, tukate huku, tukate huku ili tuweze kupata kushiba.
Nikate. Ndio.
Kwa hiyo imekuja kuboost wa upana wa kikosi. Sasa umesema ripoti yake
Ripoti ya mwalimu ndio.
aliweka baadhi ya sababu zake kuu, ikiwa mojawapo ni hiyo kwamba amekuwa akikabiliwa na majeraha.
Ndio. Yaani miongoni mwa hizi sare alizozipata unaweza kusema tu vizuri, miongoni mwa hizi sare alizozipata za mwisho hapa, sare ya Azam, sare ya Mtibwa Sugar, unaweza kusema TRA United, sare tatu hizo za kukwambia kwamba miongoni mwa sababu ilikuwa ni haya majeraha ya baadhi ya nyota wake muhimu.
TRA United pia. Yes, sasa ndio nilikuwa nasema moja ya sababu ni hiyo kwamba kikosi chake kilikuwa kinaandamwa na majeruhi wengi, lakini sababu nyingine akasema ni mechi za kucheza back to back.
Ndio. Ndio. Back to back.
Sasa okay, kwenye injuries unamuelewa asilimia kwa wachezaji wale ambao walikuwa injury, tukiwahesabu hapa regular status wanafika takriban 4 mpaka 5.
Ndio.
Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao walikuwa wanawakosa ambao walikuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi chake.
Wanne, ndio.
Ukija kwenye back to back games tiba yake ipo. Kuna wachezaji ambao huwa wanakaa benchi, hawapati muda mwingi wa kucheza.
Ndio.
Sasa wakati mechi zinafuatana ndio wakati ambao mwalimu anapaswa kufanya rotation kwenye timu yake.
Ndio.
Yule mchezaji ambaye alikuwa hachezi aanze kupewa muda wa kucheza. Ila kwenye vilabu vyetu unaona vina struggle kufanya hivyo kwa sababu kunakuwa na gap kubwa kati ya wachezaji wanaoanza na wachezaji wanaokaa bench.
Benchi ndio.
Ila wenzetu huko barani Ulaya, hata barani Afrika kuna baadhi ya vikosi ambavyo wanajiamini kufanya hivyo na bado timu ikapata matokeo, tena hasa wanapokuwa wanacheza michuano yao ya ndani, kwa mfano ni league.
Na
Kwa mfano timu kama Al Ahly, nakupa picha, mchezo wa mwisho waliocheza Al Ahly dhidi ya FAR Rabat, though Al Ahly alikuwa shafuzu, lakini unamtazama mtu kama Emam Ashour, unamtazama mtu kama Trezeguet alikuwa zake nje amekaa, na kuna baadhi ya michezo unaona anacheza Ahly, Emam Ashour yuko nje, takriban wachezaji nyota watatu wote wako nje, wameaminiwa, wengine wanafanyaje, wanacheza.
ndio. Trezeguet. Wako nje.
Tazama eneo la lango, mlinda mlango alikuwa alicheza hata baadhi ya michezo mingi sana hatua ya makundi.
Shoba ndio, ndio.
Shoba ni mchezaji ambaye bado ni kijana, lakini El Shenawy alikuwa anakaa benchi anacheza yule pale. Sasa je, ni mchezo upi wa Yanga kwa mfano anakutana Al Ahly na Yanga, unamweka langoni pale Abu Twalib Mshery.
Abdali au ndio.
Tazama picha jinsi inavyokuwa. Kama kuna baadhi ya michezo tunasema decider, mwamuzi anakuwa ni Djigui Diarra kutokana na saves zake ambazo anazifanya pale langoni.
Uwezo wake ndio.
Sasa vipi, siwezi kubeza uwezo wa Mshery, golikipa mzuri sana, lakini ukija kuwafanyia comparison kati yake na Djigui Diarra, unamwona Diarra ana X factors nyingi zaidi kuliko Mshery.
Nyingi zaidi ndio. Uko Mshery.
Kwa hiyo tunapozungumzia issue ya rotation kwenye kikosi, kigugumizi kinakuja hapo.
Ndio.
Huyu ni nemuweka leo hii Pacome yake nje, je, ataweza kudeliver? Ataweza kufanya kitu ambacho anakifanya Pacome Zouzoua kwenye kikosi cha klabu ya Yanga? Mwisho wa siku jibu litakuja kuwa ni no, kwa sababu kuna gap kubwa kati ya wachezaji wanaoanza na wachezaji wanaokaa bench.
No, ndio. Wanaanza
Kwa hiyo hapo maana halisi ya wanaosema kwamba wana kikosi kipana inapotea. Maana ili useme kwamba wana kikosi kipana hakupaswi kuwa na gap.
ndio.
Yani leo akianza akikaa nje ya Allan Okello, Maxi Mpia Nzengeli na Duke Abuya, watakaoanza pale hupaswi kuwa na mashaka nao. Wanaingia wanafanya kitu the same ambacho alikuwa anakifanya ambaye huyu leo hata kama sio kwa asilimia zote 100, lakini kuna kitu nakiona kwamba sijapungukiwa chochote as long as nimemkosa ambaye huwa anafanyaje, anaanza kwenye kikosi changu cha kwanza.
Na yule anatoa walau hata kama sio kwa asilimia, ndio. Ndio. Anaanza kwa ndio. Bana, taarifa ilikuwa ni hiyo bana kwamba Yanga kwenye ndani ya mwezi wa 4 watakuwa na michezo mitano ambako watacheza tarehe 4 watacheza na Tanzania Prison, tarehe 8 watacheza na Pamba Jiji, alafu tarehe 16 watacheza na Mbeya City, alafu tarehe 10 watacheza na KMC, tarehe 30 watacheza na Coastal Union.
Ndio.
Kwa ndani ya mwezi wa 4 Yanga atakuwa na michezo mitano. Hivi sasa mchezo
Kwenye hiyo michezo mitano inayokuja hapo mbeleni Hasani, kuna rekodi mbaya kwenye hiyo michezo, mchezo ambao Yanga ndo alianza kupata suluhu dhidi ya Mbeya City ugenini.
Dhidi ya Mbeya City.
Kwenye michezo mingine minne dhidi ya KMC alishinda, dhidi ya Tanzania Prison ikashinda majuzi kati hapa, dhidi ya Coastal alishinda goli la jioni kabisa, Prince Dube.
Prison 1-0, ndio. Alishinda 1-0, ndio. Ndio.
Mchezo mmoja tu kati ya hiyo ndo ana rekodi nao mbaya kwamba walipocheza na Mbeya City ugenini kwenye dimba la Sokoine, mchezo ulitamatika pasipo kufungana, wakaondoka na alama moja.
Walipata ndio kufungana, ndio. Huo mchezo utakuwa ni tarehe 16. Ina maana akimaliza Pamba Jiji atarudi Dar es Salaam kumsubiri Mbeya City.
Ndio.
Akitoka Mwanza anarudi Dar es Salaam. Kiratiba hapo tarehe 4, tarehe 8, tarehe 16, tarehe 10, tarehe 19, tarehe 16, 19, 30.
Ndio.
Wazee wa kulalamikia muda iko sahihi, yamezingatiwa, ndio.
Hapo labda iko sahihi, iko sahihi. Yaani masaa 72 hasa ninazingatiwa, ila ndo ukija kwenye mfumo wa vilabu vyetu wanavyosafiri kutoka eneo moja kwenda jingine, geographical area jinsi ilivyo, kuna baadhi ya mikoa hata viwanja vya ndege pia ni shida.
Ni shida, ndio.
Sasa inabidi tu utumie usafiri wa basi au uunganishe kwamba nitatoka na ndege Dar es Salaam hadi sehemu fulani, nikifika hapo lazima nipande basi kufika nakotakiwa kufika.
Basi ndio.
Kwa hiyo unapotazamia hayo masaa 72 yanazingatiwa, ila changamoto ndogo ndogo ndo kama hizo ambazo nimeweza kuzitaja zinapelekea pengine ile masaa 72 hayawi timilifu, kunakuwa na uchache. Ndio maana kuna press moja alifanya kocha wa Yanga Pedro Goncalves alisema kwamba ndio wanasema masaa 72, lakini mimi timu yangu imefanya si kwa masaa 48, alisema si masaa mangapi.
Ndio. Alisema hajakamilika siku moja tu, ndio.
Kwa hiyo hayakutimia yale 72. Kwa hiyo unaona changamoto bado inakuwa kubwa, lakini masaa 72 yanazingatiwa vizuri. Tarehe 4 hadi tarehe 8 hayo masaa 72 yanatimia vizuri. Hassan.
Na mimi ni Hassan Sadam na huyo alikuwa ni Alois Sagara. Tulikuwa ni tunakuletea tu taarifa njema kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani ambako wanapatikana masikani ya Young Africans kuhusu kurejea kwa baadhi ya nyota wao watatu, wengine wakiwa wanasubiriwa. Taarifa zote tutakuletea kama watarejea, lakini hao tayari watatu wamerejea na wameanza mazoezi mepesi mepesi. Kwa hiyo sishangae hatutashangaa kuwaona kwenye mchezo wa tarehe 4 dhidi ya Tanzania Prison. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.